Siku ya tarehe 29 Agosti ni siku muhimu katika historia ya muziki ulimwenguni, kwani ni siku aliyozaliwa mfalme wa muziki wa pop duniani anayefahamika kwa jina la Michael Jackson. Nyota huyu alizaliwa mwaka 1965 huko Gary, jimboni Indiana nchini Marekani. Kipaji cha Michael Jackson kilionekana tangu akiwa mdogo sana, kwani akiwa na miaka 5 alijiunga rasmi na bendi ya familia iliyoitwa The Jackson 5. Bendi hiyo ilianzishwa na baba yao aliyeitwa Joe Jackson, ambaye aliona vipawa vya watoto wake na kuamua kuvitumia kwa faida. Licha ya umri mdogo aliokuwa nao katika bendi hiyo, Michael Jackson alipewa nafasi ya kuwa mwimbaji kiongozi kutokana na uwezo wake mkubwa wa kutumia sauti.
Please let me back in your heart. Oh, darling, I was blind to let you go. Let you go, baby.
Bendi yao ilipata umaarufu mkubwa katika miaka ya 70 baada ya kutoa vibao kama I Want You Back, ABC, The Love You Save na I'll Be There, vyote vilivyoshika nafasi ya kwanza katika chati za muziki za Billboard Hot 100 na kuwafanya kuwa kundi lililofanikiwa zaidi katika miaka hiyo. Michael Jackson alianza kutoa kazi zake binafsi akiwa bado ndani ya kundi la The Jackson 5, lakini mwaka 1984 aliondoka rasmi kwenye kundi hilo akiwa tayari na umaarufu mkubwa ulimwenguni. Nyota huyu alikuwa akisumbuliwa na ugonjwa unaoitwa vitiligo ambao ulisababisha ngozi yake kuwa na mabaka, na hii inadaiwa kuwa sababu ya ngozi yake kubadilika katika muonekano ambao wengi walimuona kama mzungu. Michael Jackson alianza kubadili umbo la pua yake kutokana na kutaniwa sana na familia yake, hasa baba yake ambaye alikuwa akisema pua ya nyota huyo ni kubwa sana. Michael Jackson alifariki mnamo tarehe 25 Juni mwaka 2005 akiwa na umri wa miaka 50, lakini mpaka leo miaka 19 baada ya kifo chake anabaki kuwa moja ya nyota wakubwa wa muziki kuwahi kutokea ulimwenguni.
Taba. Taba.